Wow, jamani, msichana mzuri kama huyu ametoka wapi? Da, kusema ukweli kama vile sielewi, isije ikawa ni malaika alafu mi sijatambua. Maana pisi kama hii sijawahi kuiona hapa mjini, na ukizingatia sisi mapedeshe wa hapa mjini, hivi ndio vitu vyetu. Sasa siwezi nikakubali nipite hivi hivi. Ngoja niifate nyuma taratibu nikazungumze naye. Najua hawezi kuchomoa hapa kwangu, maana kikubwa pesa tu, si unajua wasichana wa siku hizi ni pesa tu, ili ukitaka uwapate ili mradi uwe na pesa tu. Sasa ngoja nikazungumze naye. Kabla ya yote ningeomba nitangulize samahani kwa usumbufu, maana mimi nimekuomba uje uketi na mimi hapa kwa ajili ya mazungumzo. Huenda una mambo mengi ya kufanya, lakini kwa busara yako umenisikiliza. Kwa hiyo nilikuwa naomba uniruhusu niweze kujielezea ni shida gani ambayo imenifanya nikuite uje uketi hapa na mimi.
Bila samahani kaka, unaweza ukaniambia tu ni shida gani ulioniitia?
Oh, wow, nimefurahi kusikia hivyo, lakini ningependa tufahamiane kwa majina kwanza. Mimi mwenzako naitwa Emmanuel, sijui mwenzangu unaitwa nani?
Okay, Emmanuel, mimi naitwa Rehema.
Okay, Rehema, jina zuri sana limenivutia. Rehema, kabla sijakuchosha, naomba nikueleze shida iliyonifanya nikuite hapa. Rehema, kiukweli mimi nipo single kwa muda mrefu sana na ninatafuta mwanamke wa kuoa. Nilipokuona wewe tu, kusema ukweli, ghafla moyo wangu umeshtuka na nahisi wewe ndio utakuwa mwanamke wa ndoto zangu. Natamani wewe uje kuwa mama watoto wangu. Nikikutazama tu naona kabisa unafaa kuwa mke wangu. Naomba uniamini, japokuwa ni mara ya kwanza na kuona, lakini naomba uniamini. Ukweli ni kwamba nimevutiwa na wewe, sawa, na natamani hata sasa hivi tuongozane mimi na wewe mpaka nyumbani kwangu, sawa? Ndo hivyo tu.
Nitakuaminije sasa wakati ndo mara kwanza tumeonana? Halafu mbona unaonekana kama umri wako umeenda sana? Haujaoa wewe? Mbona unaonekana kama una mke tena na wajukuu? Sina uhakika kabisa mimi. Sina imani hiyo. Ona jamani, mashavu ameshachuma kunde tayari.
Rehema bwana, unanichekesha bana. Eti kwamba huniamini? Hapana bana. Nikuweke wazi tu kuwa swala la pesa kwa upande wangu sio changamoto kabisa. Mambo ya pesa yapo, yani kama unahofia labda uwezo wa kifedha, ondoa wasiwasi kabisa. Na naomba tusipoteze muda kwa kukaa hapa vijiweni. Tuchukue gari tuondoke moja kwa moja, twende hadi nyumbani kwangu ukapafahamu, sawa?
Hapana, mimi naogopa. Naogopa, ni ndio mara kwanza tu tumeonana. Hapana. Lakini sawa, twende, basi twende. Twende tu. Lakini mwenzako na wasiwasi sana. Sina amani hapa nilipo.
Kwa hiyo Rehema, kama nilivyokueleza hapo nje, hii yote ni nyumba yangu. Hata hayo magari ambayo nimekuonyesha pale, yote ni magari yangu. Kwa hiyo ukiwa na mimi, kiukweli maisha utaenjoy sana. Si unaona kila kitu kipo. Kwa hiyo ukiwa mke wangu, utakula, utavaa vizuri, utanenepa, yani kila kitu kitakuwa safi, yani mambo ni yente yente. Au unaonaje? Naomba unikubalie, yani kila kitu, mambo ya shida yote utayasahau. Yani kiukweli nashindwa hata nisemeje ili unielewe, lakini maswala ya kifedha hapa utayapata sana, na mambo ya kukujali, kukuhudumia, usiwe na wasiwasi kabisa.
Jamani, unasema kweli? Unachokisema unamaanisha? Hata siamini.
Ndiyo namaanisha, naomba ujisikie huru, naomba ujisikie kabisa upo nyumbani, na ukiwa na shida yoyote naomba uniambie kuanzia muda huu huu, mimi nitakutimizia, nipo kwa ajili yako.
Yaani nitafanya chochote kwa ajili yako, maana nakupenda sana kiukweli. We sema shida yoyote mi nitaitimiza.
Nashukuru sana kusikia hivyo. Lakini kwa sasa hivi sina chochote cha kuongea. Mimi nakusikiliza wewe.
Rehema mpenzi, mbona upo mbali? Mbona upo mbali sana? Sogea karibu yangu, sogea mrembo, sogea. Sogea unipe burudani.
Hivi we mzee, unafikiria mimi sikufahamu? Nakujua sana tu. Kwanza jina lako tu lenyewe umenidanganya. Hauitwi Emmanuel, jina lako ni Peter. Nani asiyekujua hapa mjini? Una tabia mbovu sana wewe. Yaani jitu zima ovyo, lione lilivyo. Yaani ulivyo hivi, ulifikiri unaweza ukatoka na mimi? Yaani unashangaza sana. Nikwambie tu, wewe hapo una wake wawili, una watoto 6, una wajukuu wawili. Hauna hata baskeli, leo unanidanganya una gari? Sasa, si umesema mimi nisogee nikupe burudani? Basi naomba usogee nikupe hizo burudani. Nataka nianze kunyonya damu zako ili adabu ikushike. Pumbavu.
Ha!